بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa taufiki ya Allah inshallah taendelea na kukumbushana kwetu madarasa haya ya fiqhi kwa ajili ya namna ya kujifunza, namna ya kutekeleza ibada zetu. Tuliashiria katika ile darsa ya wiki iliyopita kuwa ibada ikiwa itafanywa bila ujuzi, basi ile ibada haitosihi. Ikiwa kutatokea mapungufu katika ibada, ibada haitosihi, na mtu hatokuwa na udhuru wa kusema mimi sikujua. Naam, tukataja ile hadithi kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimrudisha yule aliyokuwa akiswali kwa makosa mara kadhaa, mara tatu amemrudisha. Yule Mwarabu akaswali mara ya kwanza akakosea, akaswali mara ya pili akakosea, mpaka mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamfundisha hatua baada ya hatua, nguzo baada ya nguzo. Akamwambia wewe ukiamka kuswali piga takbira, kisha usome Fatiha ama usome ma tayasara min alqur'ani, kisha urukuu mpaka utulie katika rukuu mpaka mwisho wa ile hadithi. Na hadithi ni nyingi tu zinazoonyesha yani kuwa kutafuta elimu ni wajibu kwa namna yoyote. Ikiwa ni elimu ambayo tuishi nayo kila siku, basi ni fardhu ain, yani ni wajibu kwa kila Muislamu atafute elimu hiyo, elimu ya kutawadha, elimu ya kuswali, elimu ya kufunga Ramadhani. Hizi ni elimu ambayo kila Muislamu lazima ajue, na sio lazima awe msomi kama tulivyosema kama kina Imam Shafi, la, yeye bora tu awe anajua namna ya kuswali ile swala za kila siku. Hata kama mfano lau kamuuliza mtu hajui masala ya sijida ya sahau, wakati gani ni sunna sujudu sijida ya sahau, wakati gani si sunna, mfano iwe hajui, hakuna neno kwa ajili lile ni jambo halitokei kila siku. Lile ni sawa akiwa ni msomi ndo anajua, hakuna wasiwasi pale. Lakini namna ya kurukuu, namna ya kusoma Fatiha, namna ya kusoma tashahudi, hili ni jambo ama haya ni mambo ambayo kila muumini lazima afanye nini? Ajifundishe. Naam. Kwa hiyo yani kuendelea pale tulipoachia wiki iliyopita tulizungumzia alama za kubalighi, tukazieleza zile alama tatu haraka haraka. Kisha leo inshallah tutaingia moja kwa moja sasa kwenye tahara. Tahara, jambo kubwa katika tahara ni kutawadha ama kujitwahirisha, yani kujitamba ama kuoga janaba, ndio makubwa, ingawa kuna tayammum pia itakuja inshallah, lakini makubwa zaidi ni udhu na kuoga, ndio jambo ambalo kila siku tunatumia, tunahitaji. Sasa moja kwa moja huwa maulama kabla ya kuzungumzia udhu wanazungumzia yale maji ambayo tutatumia kutawadhia. Maanake sio maji yoyote mtu aweza kutawadhia. Mtu aweza kuangalia maji yamenajisika, yameingia damu, aende akatawadhia, tamwambia udhu hausihi. Udhu, mtu akitaka kutawadha au mtu akitaka kuoga janaba lazima atumie maji ambayo ni tahara, ni tahir, bali sio tahir tu, yani ni tahir yenyewe na anaweza kufanya nini? Kutahirisha. Maana wao wenyewe wanaita tahuri. Kuna maji ambayo hayawezi kutahirisha, ni masafi yenyewe, lakini hayawezi kutahirisha. Yani tukisema ni masafi ni kuwa hayakunajisishi, ukiyagusa yakiingia kwenye nguo hayanajisishi, hayakunajisi nguo, lakini huwezi kujitahirisha nayo. Yani mfano maji tuseme maji yamechanganyika na maji ya machungwa, maji ya kawaida nusu ndoo, ukaja ukatia nusu ndoo maji ya machungwa, kisha ukatuambia bwana, mimi nataka kutawadha na haya maji, takwambia haiswihi, kwa sababu haya ni maji ndiyo ni masafi, hata yakimwagika kwenye nguo hayafanyi nini, hayanajisishi, lakini huwezi kutawadha nayo. Maji ambayo yanatumika kutawadha ni maji ambayo ni tahuri. Maji tahuri ni yale ambayo yameshuka kutoka mbinguni, manake mvua, ama yamechimbuka, yamechipuka kutoka kwenye nini, ardhi, ama kutoka kwenye majabali, ama maji ya baharini, maji ya mito. Haya yote ni maji ambayo tunaweza kutumia kutawadhia, hata kama rangi yake imebadilika kabisa. Yani maji ya mito ama maji ya yanaitwaje, mabwawa, mara nyingi huwa yamebadilika sana, labda ni brown kabisa, yale maji rangi yake ni brown kabisa.
Mtu kwa lugha yetu tutasema ni machafu, lakini kisheria yale maji si machafu, yale maji ni safi, waweza kujitahirisha, yani waweza kutawadha nayo, hata kama ile rangi kabisa ni rangi ya brown. Maanake maji ya mito, utaona maji ya mito mara nyingi huwa kala yake ni kala ya mchanga, sio? Rangi yake ni rangi ya mchanga, maanake yanapita kwenye mchanga. Lakini kisheria maji kama yale unaweza kutawadhia bila wasiwasi. Sehemu nyingine maji ya mvua yakishuka yanashuka kwa rangi tofauti kidogo, ikiwa ni sehemu zile yani ile baadhi ya miji ambayo imeendelea endelea, utapata ile nini yao, anga yao kidogo imechafuka, mpaka mvua ikishuka wao wenyewe wanaita acid rain. Mara nyingine yale maji yanashuka yanachoma kidogo, ama yanashuka yamebadilika rangi, haina neno. Madamu ni mvua, madamu sisi tunaita hii ni mvua, tutaweza kufanya nini? Kujitahirisha nayo. Kwa maji aina hii tuna ruhusa sisi kufanya nini? Kujitahirisha nayo. Sasa basi, wakati gani tutahukumu kuwa maji yamenajisika? Kuna najisi maarufu nyingi, damu, mfu, yani maiti aso kwa mwanadamu wala samaki wala kama parare. Maiti yoyote najisi isipokuwa mwanadamu au parare ama samaki. Damu ya mnyama yoyote, choo, azakumullah, choo cha mnyama yoyote najisi. Wadudu wale wakifa najisi, ni maiti, sio maiti. Matapishi ni najisi. Sasa hizi najisi ziko nyingi, usaha, ziko nyingi hizi najisi. Yoyote ikiingia tu kwenye ndoo ya maji, mfano mtu ana ndoo ya maji pale kukaingia najisi kidogo tu, moja kwa moja yale maji yashanajisika automatic, yani yale maji tena hatuwezi kufanya nini? Kuyatumia katika kutawadhia, bali hatufai hata kunywa. Lau maji na ndoo wewe ikaingia kitone tu cha damu, mtu aweza kusema imeingia kitone kidogo kidogo. La, kisheria ile kidogo ishanajisisha yale maji, maana yake yale maji ni kidogo. Bwana Mtume katika hadithi asemaje? Almau idha balagha qullataini la yahmilu alkhabath, maji yakifika mitungi miwili mikubwa hayabebi nini? Najisi, maanake hayanajisiki. Katika hadithi nyingine anasema alma la yunajisuhu shay illa ma ghalabahu, maji hainajisi kitu chochote, yani hakuna kitu kinanajisi maji isipokuwa kitu ambacho kimeghilibu maji, manake kimebadilisha harufu ama utamu ama kimebadilisha rangi. Kwa hiyo maji yakifika kullateni tutakuja kuzungumzia, lakini maji yakiwa chini ya kullateni, kullateni takriban kwa zama zetu, vipimo vya zama zetu utasema takriban lita 200 takriban, yani hiyo lita 200 imezidi, lakini wewe ukiona lita 200 sehemu moja kwenye, utasema kama ni birika, kuna lita 200 pale, yale maji yanaitwa kullateni. Basi yale hukumu yake inshallah itakuja, lakini maji kidogo, lita 10, lita 20, maji kwenye ndoo, maji kwenye dumu la kama lita 70, lita 40, haya yote kisheria yanaitwa maji kidogo. Haya ni maji kidogo. Hukumu yake kukiingia kitone tu cha najisi, yale maji automatic yamenajisika, hufai tena wewe kutawadhia. Tuko pamoja? Haya, lakini ni maji yakiwa ni kidogo, isipokuwa kuna baadhi ya najisi ambazo zinasameheka. Kuna baadhi ya najisi ambazo zinasameheka, hususan kama mdudu, hawa wadudu wadogo wadogo, mdudu yoyote ambaye yani saizi yake wao wanasema chini ya jiskafiri, saizi yake chini ya nini? Jiskafiri. Akifa pale ndani ya ndoo ya maji hanajisi yale maji, yule anasameheka sheria, sheria imemsamehe. Maana imekuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Idha waqa'a dhubabu fi inai ahadikum falyaghmishu, akija nzi katika chombo cha mmoja wenu, mtu anakunywa maji ama anakunywa chai, akija nzi akitua pale, basi wewe yule nzi fanya nini? Mtumbukize. Katika baadhi ya riwaya amebainisha sababu, asema manake ubawa mmoja kuna ugonjwa na ubawa mwingine kuna dawa ya ule ugonjwa. Fa inna fi ahadi janahaihi daun wa fil akhar dawa. Katika upande mmoja kuna ugonjwa na katika upande mwingine kuna nini? Katika ubawa mwingine kuna ile tiba ya ule ugonjwa. Sasa Bwana Mtume akasema wewe yule nzi fanya nini? Mtumbukize. Sasa maulama kutokana na hadithi hii wakafahamu, yani kikawaida sote twajua yule nzi ukimtumbukiza atafanya nini? Atakufa. Ukimtumbukiza atakufa. Sasa ingekuwa yule nzi kufa kwake kuna najisisha yale maji ama kuna najisisha kile kinywaji chako, Bwana Mtume asingekwambia ufanye hivyo. Manake ukishanajisi ile kinywaji chako kishanajisika hufai tena kunywa. Kwa hivyo ikawa ishara, wanazuoni wakafahamu kutokana na hili kuwa Huyu nzi hanajisishi haya maji, amesameheka kisheria. Kwa hiyo wadudu hawa wadogo wadogo, nzi, utaona kwenye ndoo zetu kuna wadudu wingi, mara nyingi hapakosi mdudu mdogo, chungu, nzi, wadudu wengine hata labda majina hatuyajui, basi wale hawanajisishi nini yale maji, haina neno. Lakini damu hata kitone tu kiingia tu kwenye ndoo moja kwa moja yale maji hufai tena kutawadhia, maji yashanajisika. Ni hatari. Sisi mara nyingine tunaona kama ile damu ni kitu kidogo, jana maji itwaje, maji bado masafi. La, kisheria yale maji si masafi, hufai kunywa, wafaa kumpa mnyama, sawa, mpe mnyama, lakini wewe mwenyewe kuyatumia kunywa, yakimwagika kwenye nguo yashakunajisishia nguo. Haya ni maji kidogo, lakini maji yakiwa mingi sasa, yakipita kullateni, ile hadithi ambayo tumeitanguliza hapa, maji yakipita kullateni hayanajisiki. Manake ishara mafuhumu yake ni kuwa maji yakiwa chini ya kullateni yanafanya nini? Yananajisika. Ndio hayo kidogo ambayo tumeeleza. Sasa yakiwa mingi, maulama wanasema mpaka yabadilike. Manake ile hadithi nyingine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa maji hakuna kitu kinachonajisisha maji isipokuwa kitu ambacho kitaghilibu, yani kitabadilisha yale maji. Kwa hivyo maji mingi, mfano una tanki la lita 5,000, matanki ni makubwa mashallah, yana maji mingi, 5,000, 10,000. Akaja mnyama akafa pale, kama panya, panya akafia pale ndani, hukumu yake ni nini? Panya akifa, maiti ni najisi, lakini kwa ajili yale maji ni mingi, tutakwambia yale maji hayajanajisika isipokuwa yakibadilika nini? Harufu. Mara nyingi ikiwa yale maji ni tuseme kama lita 500, panya akifa pale harufu itafanya nini? Mara nyingi itabadilika. Yale maji ni kidogo, yani lita 500 si mingi sana. Kwa hivyo mara nyingi yani aghalabu ni kuwa yale maji yatabadilika harufu. Yakibadilika harufu tutakwambia khalas, hufai tena kutumia yale maji, yamenajisika. Lakini ikiwa la, mashallah, tanki lita 5,000, 10,000, hata yule panya akifa pale, ukimtoa yule panya harufu hakuna, tutakwambia ina neno yale maji kisheria. Sasa wewe na nguvu zako kisheria, tutakwambia unaweza kutumia yale maji, waweza kutawadhia, waweza kuogea, waweza kunywa, waweza kufanya chochote. Na kila wakati sisi inshallah tukitaja kuoga tutakusudia kuoga josho ima la janaba ama josho la sunna, yani josho la kisheria, sio kuoga yani kikawaida la. Kwa hiyo maji tushajua yakiwa kidogo wakati gani yananajisika, na yakiwa mingi wakati gani yananajisika ama hayanajisiki. Na haya maji mingi hakuna namna ya kuyatahirisha isipokuwa ile harufu iondoke ama rangi iondoke, manake rangi ya najisi iondoke au harufu iondoke ama ile utamu wake taste, kama labda umeonja ukahisi taste ya najisi, basi pia ile ikiondoka ndio tutakwambia yale maji yamefanya nini, yameshatahirika, yamerudi katika utahara. Lakini maadamu harufu iko, yale maji hayawezi kutahirika. Na hatuwezi tukasema basi afadhali, manake maji yamepata harufu mbaya, harufu ya itwaje, ya najisi. Wewe ukaja ukasema wacha nitatia marashi manukato, itafinika ile harufu ya najisi, harufu ya najisi itakuwa imeenda. Basi mwambia la, bado haijatahirika. Utafaa kungoja, utangoja mpaka yale yani harufu ya mafuta mazuri, kama ni manukato, marashi, yale marashi yakitoka ama ile athari ya marashi ikiondoka, tutauliza je, harufu bado iko, harufu ya najisi? Ikiwa bado iko, tutakwambia maji hayajatahirika. Ikiwa ile harufu ya najisi imeondoka, tutakwambia sasa yale maji yamefanya nini? Yametahirika. Ama maji kidogo, hakuna namna ya kutahirisha isipokuwa kuyachanganya mpaka yafike maji mingi, yani kuyakusanya. Maji kidogo hayatahiriki, hakuna namna ya kutahirisha. Utayaosha vipi? Yeye yenyewe ndo maji, sio? Kwa hivyo maji kidogo hayaoshwi, hayatahiriki mpaka ufanye nini? Uje ukusanye. Ulikuwa una lita 20, basi kusanya lita 20 nyingine, lita 20 nyingine, uje umimine kwenye birika pamoja. Ukimimina kwenye birika pamoja, yale maji yote yatakuwa, yani ikiwa hayajabadilika harufu, itakuwa yametahirika na ni sawa, hakuna wasiwasi kabisa. Utaweza kutawadhia baada hapo. Hata wao wenyewe wanasema kuna kitendawili, yani kama kitendawili kisoma unatutajia, wanasema kuna maji ambayo yakiwa yako mbalimbali hauruhusiwi kutawadha nayo, hauruhusiwi kutawadha nayo, lakini yakiwa pamoja unaruhusiwa kutawadha nayo. Yani wewe una ndoo 10 hizi, zote zile ndoo huruhusiwi kutawadha nazo, lakini lau ukazikusanya ukazitia kwenye birika moja, kwenye tanki moja, unaruhusiwa kutawadha nayo. Ni haya maji aina hii, yani maanake zile ndoo, kila ndoo imenajisika. Sasa wewe utafanyaje? Utachukua zile ndoo zote uzitie kwenye birika moja, yatapita kulateni ndoo 10 ikiwa ama ndoo 20 tuseme, kila ndoo lita 15 au lita 20, mashallah, hizo ni lita zaidi ya 200, zaidi ya 300.
Ukitia kwenye birika moja yale maji ikiwa hayajabadilika rangi, tutakwambia yametahirika. Sasa kwa sababu gani? Yamepita kulateni na hayajabadilika rangi wala harufu wala nini wala utamu wala ile test yake. Sasa hukumu ya maji kama yale tutakwambia yametahirika. Sasa baada usha mix ushachanganya, weza kwenda sasa kila mtu tena achukue ndoo yake ende zake atawadhe na udhu utafanya nini? Udhu utaswihi. Kwa hiyo hivi ama hizi ndo hukumu ambazo zinafungamana na maji ambayo sisi tunayatumia. Kisha kuna maji mengine ambayo pia hatufai kuyatumia, ni maji ambayo yametumika kujitwahirisha, yani mtu ambaye ametumia maji katika tahara ya wajibu. Mfano mtu ametawadha katika maji fulani au ameoga katika maji fulani. Manake kuna birika, kitambo kulikuwa na mabirika, nafikiri yakiitwa majabia, sijui wazee sisi Waswahili tukiitaje jabia. Waswahili bado nafikiri akasema Sheikh tuita jabia, manake ni mabirika kwa misikiti mingi ile zamani zamani, utaona labda katika baadhi ya misikiti bado iko. Ikiwa haijafika lita 200, manake haijafika kulateni. Lao mtu akajitumbukiza pale kisha akatia nia ya janaba, manake yeye ni ameoga ndani pale, sio yale maji automatic yale sasa yanaitwa maji ambayo yameshatumika kisheria, ma mustamal, manake yashafanya nini? Yashatumika, hatufai tena kuyatumia. Yametumika katika tahara ya wajibu, hatufai tena kufanya nini? Kuyatumia. Au mtu amejitumbukiza katia nia ya udhu, yawezekana akatia nia ya udhu. Ikija tukizungumza inshallah kuhusiana na udhu, namna ya kutawadha, tutagusia. Akitia nia ya udhu pale, tutamwambia haya maji tena hayafai kutumika, mtu mwingine hawezi kuyatumia katika tahara. Yale maji ni masafi, yale maji ni masafi, si najisi, haijanajisika, lakini tu si tahuri. Kumbuka pale mwanzo umesema kuna maji ambayo ni tahuri, manake yenyewe maji ni masafi kisha yanatwahirisha. Kisha kuna daraja ya pili ni maji ambayo ni masafi lakini hayawezi kutwahirisha. Ndo haya sasa ni maji ambayo ni mustamal, ni maji ambayo ni mustamal, ama maji ambayo yamebadilika, kama vile ule mfano uliopiga maji yakachanganywa na maji ya machungwa, yakibadilika yale hatuwezi pia kufanya nini? Kutumia katika kujitwahirisha. Kwa hiyo maji kama haya ambayo yashatumika haturuhusiwi kufanya nini? Kutumia tena, ati kujitwahirisha tena. Lakini sasa kuna masala na haya masala ambayo tutayataja, masala ambayo yani yameenea na sijui kwa nini yameenea kwa namna yalivyoenea. Ni masala ambayo kidogo ni mazito, lakini tutaeleza kisha ikiwa kuna chote inshallah tutatanabaishana na tutakumbushana. Masala yenyewe ni masala ya mtu kutawadha kwenye ndoo, yani anachota hivi, anachota anaosha uso nje, anachota anaosha nini mkono. Mara nyingine, sio mara nyingine, kihakika mara nyingi, hata hapa tukiuliza, wacha tusiaibishane, lakini hata tukiuliza takwambia yale maji mimi nikishatumia mtu mwingine hafai kutumia. Watu wengi waitakidi hivyo. Ama matone yaki mimi nikiosha uso, matone yakianguka kwenye ile ndoo, hatufai tena kufanya nini? Kutumia yale maji. Watu wengi waitakidi hivyo, watu wengi sana waitakidi hivyo, lakini la, si hivyo. Na hii itakuwa ni uzito sana, manake hata kwenye josho la janaba na baadhi yetu twaambiwa, na kama nilivyosema sio baadhi, kihakika ni wingi. Utasikia mtu labda asema bwana, angalia, ukiwa waoga janaba ile ndoo iweke mbali bwana, ili ukijimwagia yale matone yasiingie kwenye ndoo. La, yale matone ni maji mustamal. Yale matone kisheria katika fiqhi yale ni maji mustamal, ni maji yalotumika, matone peke yake. Sasa yale matone yakiingia kwenye ndoo, watu wana moja kwa moja, yani watu wanahukumu kuwa ati yale matone yakiingia ni kama yamejalia yale maji yote yaliyoko kwenye ndoo yamekuwa nini? Mustamal. La, hukumu si hivyo, si hivyo kabisa. Kwenye madhehebu yetu hukumu si hivyo kabisa. Yani, na kama nilivyosema ni jambo la kushangaza kuwa hili imeenea sana. Utaona mtu akwambia ndoo moja watu wawili hawezi kutawadha. La, ndoo moja wanaweza. Mimi nimechota hivi, nimeosha, hata kama yale matone yatarudi pale, hata kama yale matone yatarudi. Najua yani haya masala kidogo yaweza kuwa labda kwa baadhi yetu ni mapya ama ni ya kushangaza. Maana tangu udogoni labda tumesomeshwa kuwa la, yale matone yanafanya nini? Yanaathiri. La, yale matone hayaathiri. Kifiqhi katika madhehebu yetu yale matone hayaathiri na hayana wasiwasi kabisa. Na hata ukiangalia uhakika wa mambo, haiwezekani uoge mfano janaba isipokuwa kuna matone yatafanya nini? Yataingia yaqinan. Mtu angalie, manake tuseme ndoo ile lazima utachota maji na kwenye mkono wako lazima kuna matone kidogo lazima yatamwagika kwenye nini? Kwenye ndoo.
Itakuwa basi yale maji yashakuwa mustamal? La, sivyo. Katika madhehebu yetu ni kuwa yale matone, sisi kisheria yale matone kama nilivyosema ni maji ambayo ni mustamal, ni ile daraja ya pili. Kuna maji tahuri, kisha kuna maji tahir ambayo hayatahirishi. Tahuri ni yanayotwahirisha, kisha tahir ni ambayo hayatahirishi. Kisha kuna maji aina ya tatu ni mutanajis ama mao najis. Sasa kile kigawanyo cha pili ambayo ni tahir, hukumu yake ni nini yakiingia kwenye maji? Mfano ni kama machungwa, maji ya machungwa eh? Ama maji ya marashi yakiingia kwenye ndoo ya maji, matone matone, hukumu yake ni nini? Ikiingia matone haina neno, haiharibu maji. Takwambia unaruhusa wewe kutawadhia mpaka kuingie marashi mingi ama kuingie maji mingi sana ya machungwa ambayo yatabadilisha kabisa, yatabadilisha harufu ya maji, yatabadilisha testi labda, ama yatabadilisha rangi. Yani mpaka mtu akiangalia anasema ah, haya ni maji ya nini? Si maji tena, atasema ni maji ya machungwa. Ah, pale ndo tutakwambia haya maji huruhusi tena kutawadhia nayo. Sasa hukumu ya haya maji ambayo ni mustamal ni kama machungwa, matone tone ya machungwa, je, yangeingia pale kwenye ndoo kweli yataathiri yale maji? La, hayaathiri. Wao maulama, ili tu kwa yule mtu ambaye labda ataweza kwenda kufuatilia masala haya, maana kama nilivyosema yameenea na mtu aweza kuwa na wasiwasi. Mtu akiwa ataweza kwenda kufuatilia masala haya, yametajwa katika kitabu mashuhuri huku kwetu chaitwa Al-Muqaddima Al-Hadramia, sio kitabu Al-Muqaddima Al-Hadramia, watoto wanasoma madrasa. Sasa katika moja ya sharhi cha Al-Muqaddima Al-Hadramia chaitwa Bushra Al-Karim, kidogo kuna uzito, lakini yule ambaye anafahamu Kiarabu ataona moja kwa moja bila wasiwasi. Yani ametaja masala haya kuwa lau haya maji ambayo ni matone matone mustamal, yani yeye hakusema hata ni matone matone, amesema maji mustamal, lau yakaingia kwenye maji masafi, yani yenye kutwahirisha, hukumu yake ni nini? Sisi tutakadiria, kadiria ni tutakisia lau kungeingia kitu kingine ambacho kingeweza kubadilisha maji, hukumu yake ni nini? Yani je, hiki kitu kingebadilisha maji ama kisingebadilisha? Manake ile kadri kidogo, masala ni mazito, acha nirudie zaidi. Manake haya maji mustamal sifa zake zimefanana na maji ya kawaida, maji ya kawaida. Kwa hivyo hakuna namna yale maji ya kawaida yatabadilika, ndivyo sivyo? Lazima yale maji ya kawaida, yani hata ukitia ndoo nzima ya maji mustamal, maji ya kawaida hayawezi kufanya nini? Kubadilika, kwa sababu rangi ni sawa sawa, harufu ni sawa sawa na testi ni sawa sawa. Kwa hivyo maulama wakasema badili ya kuangalia haya maji mustamal, sisi tutakadiria lau tungetia mfano maji ya twaje maji ya kungumanga tukatia juice ile wanasema juice ya zabibu mfano, lau tukatia juice ya zabibu kiwango kile kile cha haya maji mustamal yalo ingia, maana haya maji mustamal tuseme ni matone matone, lau tukatia juice ya zabibu matone matone kwenye maji, yatabadilisha yale maji? La, kumaanisha yale maji yanabaki katika hali ambayo ni masafi, unaweza kutawadhia. Na hii ni ishkali, manake kihakika sisi katika sheria tuambiwa tutafute usahali katika mambo, tuambiwa tutafute usahali, tusahilishie watu mambo, lakini masala haya yamefanywa magumu sana. Manake utaona mtu maskini wakati wa kuoga janaba anachukua naitwaje hadhari kubwa kuvuka mipaka, manake hata mkono labda asifanye. La, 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 twafaa dini inaitwaje tu tusahilishiane hii dini. Kwa hivyo jambo kama hili lilikuwa tunataka kutanabahisha tujue kuwa yale maji mtu anaweza kuyatumia yani bila wasiwasi wowote. Naam. Kisha sasa nafikiri masala yanayofungamana na maji tutakuwa tumemaliza, tutaingia katika mambo yanayotangua udhu. Yani tutaingia sasa katika udhu, lakini tutaanza direct na mambo yanayotangua udhu. Naam. Maulama yani wamekhtalifiana. Wengine katika vitabu vao wanaanza na vitu vinavyotangua udhu, wengine wanaanza na namna ya kutawadha. Sasa sisi tuliuliza baadhi ya mashekhe zetu wakatuambia, la, nyianzeni kama alivyoanza baadhi ya maulama. Imam Nawawi katika baadhi ya vitabu vyake ameanza na vitu vinavyotangua udhu, akasema basi anzeni na vitu vinavyotangua nini, vinavyotangua udhu ni aula. Marhaba, angalau watu walioko msikitini wana udhu, sasa tujue vile vitu vya kutangua udhu, kisha baadaye ndo tutajua namna ya kutawadha. Naam. Kwa sisi alhamdulillah katika madhehebu yetu mambo yanayotangua udhu ni manne peke yake. Kwa usahali, mambo yanayotangua udhu ni manne tu. Lolote ambalo hatutolitaja halitangui udhu. Na tuashiria kusudi, maanake baadhi ya watu watauliza je, kula nyama ya ngamia kutangua udhu? Takwambia la, madhehebu yetu hakutangui. Je, kugusa najisi, kutokwa na najisi, mtu akitokwa na damu, kutapika, Madhehebu yetu kugusa maiti, madhehebu yetu haya yote hayatangui nini? Hayatangui udhu. Pia anayotangua udhu ni mambo manne. Kutangua manake kuharibu udhu, kutangua manake kuharibu udhu, sio? Naam. Jambo la kwanza linalotangua udhu katika madhehebu yetu ni kutokwa na kitu katika moja ya njia mbili. Kutokwa na kitu katika moja ya njia mbili. Wenyewe wanasema khuruju shay min ahadi sabilaini, ni kutokwa na kitu katika moja ya njia mbili, yani moja ya tupu mbili, ima tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Mtu akitokwa na kitu chochote eh. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja upepo, mtu akitokwa na upepo, na katika baadhi ya hadithi ametaja mwenye kwenda kukidhi haja, kukojoa. Katika baadhi ya hadithi amezungumzia kuhusu madhi, sisi tunaita madhi Waswahili, ambayo ni madhi tofauti na manii, hukumu yake ni tofauti. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja kuhusiana na kwenda haja kubwa, sema au jaa ahadu minkum min alghait, au akaja mmoja wenu kutoka kwenye haja kubwa, akizungumzia ni katika sababu ambazo zinamfanya mtu lazima ajitwahirishe, kisha akikosa maji itabidi atayamam. Katika aya zile Mwenyezi Mungu amesema au jaa ahadu minkum min alghait, au akaja mmoja wenu kutoka kwenye haja kubwa. Kwa maulama hususan, yani madhehebu yetu madhhabu ya Imam Shafi, wakafahamu moja kwa moja kuwa chochote kinachotoka katika njia mbili moja kwa moja kinatangua nini? Kinatangua udhu, isipokuwa mani. Ingawa yani mani hayatangui udhu, lakini sasa yakitoka lazima uoge. Itakuja inshallah mambo yanayowajibisha kuoga. Hayatangui udhu, lakini yakitoka lazima ukaoge. Yani faida yake kidogo haidhihiri. Iko faida yake, lakini ile faida haifanyi nini? Haidhihiri. Falmuhim, jambo la kwanza ni chochote kinachotoka, na maulama wanatanabahisha, wanasema chochote kinachotoka kwa namna yoyote, kwa sifa yoyote, hata kama ni kitu nadra sana. Mfano mtu ana ugonjwa fulani, ugonjwa wenyewe labda kuna baadhi ya vyakula akila havisagiki, vikitoka vinatoka vile vile vizima, anamwambia lazima tawadhe, udhu umetanguka. Hukmu ni inafungamana na kutokwa na kitu. Hukmu haifungamani na kutokwa na choo ama kutokwa na kitu ambacho kama kilichozoeleka. La, kitu chochote kikitoka udhu umefanya nini? Umetanguka. Lakini kutokwa na kitu lazima mtu awe na uhakika kuwa kitu kimetoka. Lau mtu anashaka, mimi kweli nilitokwa na upepo au sikutokwa na upepo, hukumu yake ni nini kisheria? Bwana Mtume aliwaambia wale maswahaba, maswahaba walimuuliza, ya Rasulullah, mara nyingine sisi tuko kwenye swala kisha twahisi kana kwamba kuna kitu kama kuna upepo umetoka. Na hii hadithi ni muhimu sana, inasaidia sana katika kuondoa wasiwasi. Mtu akiona wasiwasi wasiwasi, hii hadithi kila saa jikumbushe hii hadithi. Mwanadamu hafai kuzingatia wasiwasi wote, ile ku entertain, yani wasiwasi ni itakuharibia, ni ugonjwa wasiwasi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, musivunje swala, musivunje swala, musitoke kwenye swala mpaka musikie sauti au munuse nini harufu, mpaka uwe na uhakika kuwa mimi nimetokwa na kitu, ndio uende sasa ukafanya nini, ukatawadhe. Lakini ukiwa na shaka, je, nimetokwa na kitu au sijatokwa na kitu, usifanye nini, usitegemee ile shaka, wachana nayo. Wewe endelea na aitwaje swala yako, ama nenda kaswali kama ulikuwa wakumbuka una nini, una udhu. Kwa hiyo lazima wasiwasi tuweke kando kabisa. Wasiwasi ni ugonjwa jamani, kama tulivyosema. Yani maskini, kuna baadhi ya watu na mashehe zetu wakituambia siku hizi dunia tunayoishi watu wana wasiwasi kwenye nini? Kwenye ibada. Maana shetani anataka kutuharibia ibada zetu. Lakini kwenye pesa hakuna wasiwasi. Mtu yani ile kazi anayofanya tafanya kazi kokote anakofanya, wacha tusizitaje kalaumiwa, lakini sehemu yoyote ya haramu, sehemu ina shubha, hauoni mtu ana wasiwasi. Ah, bwana unajua, lakini kila haramu bwana, au kila shubha, watoto watakuwa wakorofi, mambo yatakuwa mabaya. Bwana Mtume asema bwana, man akala haraman asat jawarihuhu sham aba. Yani Bwana Mtume asema yote atakayekula haramu viungo vyake vitamuasi Mwenyezi Mungu, atake asitake. Wapata mtu hata hana wasiwasi kabisa katika upande wa pesa, katika upande wa mali, alete bwana, lakini yule jamaa labda yofanya muamala wa riba, haina neno bwana. Alhalalu ma juhila asluhu, kama wanavyosema maulama, halali ni ile ambayo asili yake haijulikani. Basi utaona mtu katika upande wa pesa hatuna wasiwasi, lakini katika ibada, mimi sina hakika bwana, mmeswali nilitangua udhu ama sikutangua. Ilikuwa wasiwasi huu, mashekhe zetu watuambia wasiwasi huu tuweke kwenye nini? Kwenye pesa, kwenye riziki. Maanake kwenye riziki pale ndo hatari.
Ukileta riziki ya haramu nyumbani, basi ushaharibu kila kitu. Ukila haramu wewe yaqinan, utake usitake, ama neno Bwana Mtume hawezi kuporomoka bwana. Ukila haramu hakuna namna isipokuwa utafanya maasi, ujue we, utake usitake, ama hata bila kujua maskini. Na katika hadithi pia nyingine imekuja ya kutisha, asema yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana ya hadithi kuwa hakuna nyama yoyote itakayotokana na haramu isipokuwa moto ndio aula na ile nyama. Nyama yoyote, kitu chochote wewe ulichokula katika mwili wako kikawa sababu ya wewe yani mwanake mwili wako kuwa, basi ujue kile kinyama kilichomea kwa ajili ya kile chakula ulokula kinastahiki moto zaidi. Ha, utaweza? Lakini la, sisi kwenye mali hakuna neno bwana, kula kula bwana, mali ya Mungu. Ha, Allahu akbar. Kwa hiyo ni nasiha yani, upande wa mali tuwe na wasiwasi, hakuna neno. Ukiwa na wasiwasi pale, una hakika kwa wewe siku ya kiyama utakwenda huna haki ya mtu, hujadhulumu, hujakula riba, hujakula, una wasiwasi kabisa. Na haki ya mwanadamu ni ngumu kusamehewa, bal haki ya mwanadamu haiwezi kani usamehewe mpaka uirudishe ile haki. Lakini haki ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe yeye mwenyewe. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa na haki ya Mwenyezi Mungu, kuna mahali umefanya kasoro, lakini ni dhambi baina yako na nani? Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, unaweza kusamehewa, bora uombe toba sawa sawa. Lakini mwanadamu hakuna toba ya maasi inayofungamana na haki ya mwanadamu mpaka yule mwanadamu akusamehe mwenyewe. Ha, mtu kuna watu wanakula mali ya umma. Mali ya umma utamwomba nani msamaha? Wewe ukila mali, mfano kama ni kiongozi hapa, kila mali ya sehemu hii huku Mnarani, sijui hakuna namna ya kusameheka. Sijui umepewa pesa sijui za kujenga ni msikiti, kujenga madrasa, kujenga barabara, kujenga kadhaa, ukala zile pesa. Ehe, utakwenda kumwambia nini Mola? Pale kuna watoto katika wanaomiliki ile haki, kuna watoto, kuna wajawazi, kuna wanawake yani, kuna mamama, kuna wazee, kuna watu walikuwa wanamiliki wakafa. Hata kama wewe kesho miaka miwili mitatu utakuja uombe msamaha ama urudishe ile pesa, kuna watu washakufa kule walikuwa wanastahiki pale, utakwenda kumwambia nini Mungu? Ha? Kwa hiyo tuwe na wasiwasi katika mambo ya mali, tusiwe na wasiwasi katika mambo ya ibada. Maulama watuambia katika ibada sisi tutoe wasiwasi kabisa, tusiwe na hamu nao. Naam. Jambo la pili ambalo linatangua udhu, kwanza ni kinachotoka katika moja ya njia mbili. Jambo la pili linalotangua udhu ni mtu kupotewa na fahamu, ni mtu kupotewa na fahamu kwa namna yoyote. Wao wenyewe wanasema zawalul aqli, kupotewa na akili, lakini hawakusudii kupotewa na akili ati akili imeruka, la, wanamaanisha mtu hawezi kupambanua mambo, manake kwa kulala, sio au kushikwa na wazimu au kuzimia, eh? Au kupotewa na fahamu kwa namna yoyote. Ukipotewa tu na fahamu, automatic udhu umefanya nini? Udhu umetanguka. Vile vile turudi pale pale, mtu lazima awe na uhakika kuwa amepotewa na fahamu kweli, manake ameshikwa na wazimu, ikajulikana huyu ameshikwa na wazimu, tumwambia udhu umetanguka. Akirudi akili yake ikirudi, tumwambia lazima afanye nini? Lazima atawadhi tena. Amelala, akiamka lazima atawadhi tena. Ha? Amezimia, akipata fahamu, akiamka lazima afanye nini? Lazima atawadhi tena. Waliyadhu billah, mtu amelewa na haimaanishi kuwa amelewa basi amefanya dhambi, la, aweza kuwa hakujua kama labda kinywaji fulani ni tembo, labda alidhani ni juice, maskini akanywa, ama ndio hivyo amedhani ni maji akanywa, kumbe ni dawa, ni katika dawa za kulevya. Tutamwambia hapati dhambi, lakini udhu umefanya nini? Umetanguka, maanake amelewa, akili imeruka. Kwa hiyo akirudi tu katika fahamu zake, tumwambia lazima atawadhe, hawezi kuswali mpaka afanye nini? Mpaka atawadhe. Isipokuwa mtu ambaye amelala hali ya kuwa amefanya nini? Amekitisha makalio yake kwenye nini? Kwenye ardhi. Leo mtu atalala, maanake imekuja katika hadithi kuwa mara nyingine ilikuwa maswahaba wakimgoja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hususan katika swala ya Ishai. Mara nyingine kutaadhiniwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam afanye nini? Acheleweshe ile swala kwa muda. Basi maswahaba wengine wamechoka, wanamgoja Bwana Mtume, lakini wameketi pale pale msikitini, wengine wanalala. Katika baadhi ya riwaya wanasema mpaka vichwa vyao vilikuwa vikigusa nini? Ardhi. Subhanallah. Yani manake wengine ni wadogo, kwa hivyo kuna baadhi ya watu wakilala, mashallah, aweza kuweka kichwa mpaka kwenye ardhi, lakini bado makalio yamefanya nini? Yamekita. Bora tu makalio yao yamekita, bora makalio yamefanya nini? Yamekita kwenye ardhi, ima kwenye ardhi au ile sehemu ulioketi, hata kama ni juu ya kiti. Kama mtu aweza kuketi juu ya kiti na akakitisha, inaitwaje, makalio yake pale, hakuna neno. Muhimu tu kuwe hakuna nafasi ambayo upepo waweza kutoka. Sawa. Kisha pia Akiamka asije akaja akaambiwa na mwenzake, ah bwana, ndio umelala umekitisha makalio, lakini ulikuwa watubwagia mabomu hapa. Maanake hiyo ni ishara kuwa pamoja na yani alikuwa amelala, hata kama amekitisha makalio bado alikuwa anaweza kutoa nini? Upepo. Tunamwambia udhu umetanguka. Udhu umetanguka kwa kutoa upepo. Yani mtu mwaminifu akaja akakwambia, bwana wewe ulikuwa umelala, ndio wewe ulikuwa umekitisha makalio, lakini umetoka na upepo. Atamwambia sasa lazima aende akatawadhe. Udhu umefanya nini? Umetanguka. Na haina neno lao mtu akategemea. Katika madhehebu yetu haina neno mtu akategemea kabisa, hakuna wasiwasi. Lao mtu amelala hivi kama hivi ambavyo mimi nimeketi ama kama alivyoketi Sheikh, lakini ametegemea, hata kama ameweka mikono hivi ha? Kisha kukimiwa swala, madamu hajatokwa na upepo ataamka aswali, haina wasiwasi kabisa, ingawa ni bora akatawadhe, ni bora akatawadhe. Manake madhehebu mengine, madhehebu ya Imam Malik kwao hakuna, ama kama ni madhehebu ya Abu Hanifa kidogo na tafsiri nyingine, lakini madhehebu ya Imam Malik ukilala udhu umetanguka, ukilala udhu umetanguka. Kwetu la kidogo, ukilala kwa namna hii udhu haujafanya nini, haujatanguka. Kisha sharti nyingine, mtu mwenye kulala kwa namna hii, sharti nyingine ni pia aamke katika ile ile haia alolala, aliokuwa ameketia yani. Manake mfano ameanza kulala akiwa ameketi hivi, kisha katikati ya usingizi akabadilisha kikao, akiamka yeye ameamka kwa design nyingine, labda bado makalio yamekita, lakini ameamka kwa design nyingine, tumwambia udhu umefanya nini? Umetanguka. Manake madamu wewe umeamka kwa design nyingine, hii ni ishara kuwa katikati ya usingizi ulifanya nini? Kuna wakati ulibadilisha mkao, sio? Kwa hivyo udhu utakuwa umefanya nini? Umetanguka. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Lakini lau mtu atazimia, sijui kupotewa na akili, sijui atapotewa vipi na akili hali ya kuwa amekitisha. Yani sidhani kama inawezekana, manake kupotezwa na akili lazima atakuwa anafanya vitu ambavyo vyajulikana moja kwa moja huyu amepotewa na akili. Lakini lau mtu atazimia kisha alikuwa ametegemea mahali akabaki pale pale, akija kipata fahamu yake tumwambia udhu umetanguka. Ruhusa iko katika kulala peke yake, ruhusa iko katika kulala peke yake. Naam. Na hapa kidogo nitanabahisha jambo kabla ya kwenda kwa masala mengine. Tumesema mtu akilala ndo udhu unatanguka, akisinzia udhu hautanguki. Kuna kusinzia, mtu mara nyingine ameketi amengoja ile swala, basi kidogo ana sisi tunasema kudona dona, sio manake usingizi umemlemea, lakini mashallah hajalala, anasinzia tu kidogo. Yule haja usingizi aitwaje, udhu wake haujatanguka. Udhu hautanguki kwa kusinzia. Sasa mara nyingine mtu anashaka, turudi pale pale, mtu anashaka, mimi nimelala ama nimesinzia, hukumu itakuwaje? Tumesema katika ibada sisi tusishughuli, yani shaka yoyote, wasiwasi wowote tuweke kando. Hukumu itakuwaje? Udhu bado uko sawa, yani atahisabu kana kwamba yeye hajalala. Huyu ni ikiwa anashaka, mimi nimelala ama nimesinzia, nimesinzia tu ama nimelala kabisa, anambia udhu haujatanguka. Na maulama hapa kwa ajili kulala na kusinzia ni vitu ambavyo kidogo vimekaribiana, wanatutajia yani alama za kulala. Maulama wanasema miongoni mwa alama za kulala ni kuota ndoto. Wewe ukiota ndoto automatic ile ni ishara kuwa ulifanya nini? Ulilala. Yani mfano mtu amejinyosha hivi akaota, mashallah, amekwenda sehemu fulani, amefanya jambo kadhaa, kisha akaamka, kisha akaanza kujiuliza, ah, mimi ninalala ama ninasinzia tu? Atamwambia wewe umeota bwana. Kama umeota ile ni alama ya kulala, moja kwa moja utahukumu kuwa umelala, lazima ukafanya nini? Ukatawadhe. Usiseme kuwa nina shaka pale, huna shaka tena. Huna shaka tena, ushajua kuwa ulilala. Sawa? Lakini kusinzia ama miongoni mwa alama za kusinzia ni kusikia mazungumzo karibu yako. Maanake umejinyosha, lakini wasikie kuna watu wazungumza, hata kama huwezi kutofautisha kubainisha wanazungumza nini, hujui nani amezungumza, wanazungumza nini, lakini kidogo unasikia nini mazungumzo, mwambia ile ni alama ya kusinzia, maanake bado hujalala. Kwa hivyo hizi ni njia mbili ambazo wewe waweza kujua, je, nililala ama sikulala, nilisinzia tu. Naam. Kisha pia jambo tutanabahishe, hususan tulipotaja ile jambo la kwanza linalotangua udhu, tuliashiria pale mwanzo katika mambo yanayotangua udhu, tukasema kuna baadhi ya maulama mfano wanasema ukitokwa na damu udhu umetanguka. Kwetu ukitokwa na damu udhu hautanguki. Sasa hapa kuna kitu nataka kutanabahisha. Mara nyingine fikiri darasa ile ya wiki iliyopita tuligusia hii point kuwa khilafu ya maulama haitokamani na shahwa zao. Maulama wakikhtalifiana, sio ati mwanachuoni amejisikia kuchukua hadithi fulani na amejisikia kuacha hadithi fulani. Hakuna mwanachuoni anaketi yeye akapanga kumkhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La, Lakini sisi ndo tunakosa heshima, mara nyingi tunasema oh, bwana sisi bwana hatutaki maneno ya Imam Shafi bwana, tutaka bwana maneno ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana kwamba sisi twamfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko nani? Kuliko Imam Shafi. Leo tukaulizwa hadithi ngapi tuzijua sisi. Almuhim, hapa alikuwa nataka kuashiria jambo. Mfano sisi zile hadithi zilizokuja kuzungumzia mambo yanayotangua udhu, tuliashiria tukasema kwa bwana Mtume ametaja kuhusu mkojo katika Qur'ani, imekuja kuhusu haja kubwa, sio? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia ametaja kuhusu upepo, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja kuhusu madhi. Hivi vitu vinne Bwana Mtume amevitaja ima kwenye Qur'ani, itaje ile aya tuliyoitaja, ama hizi tatu kwenye nini, kwenye hadithi. Sasa wakaja maulama, tuangalie kazi ya maulama namna wanavyofikiria. Wakaja maulama wakaangalia hivi vitu. Alimama Shafi'i akaona hivi vitu bwana vimetoka kwenye njia mbili, akasema basi kila kinachotoka kwenye njia mbili kinatangua nini? Alhamdulillah. Alimama al-A'zam Imam Abu Hanifa, Mungu awarehemu wote, wote ni maimamu wetu, wote tuwapenda sisi, wote ni wasomi kutuliko. Ukisikia bwana Imam Abu Hanifa sema hivi lazima uwe na adabu. Imam Abu Hanifa akwambia la, sio kila kinachotoka kwenye tupu mbili, ama kutoka kwenye njia mbili, akwambia bali kitu chochote kinachotoka kwa mwanadamu ikiwa ni najisi kinatangua udhu. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuja akaweka wazi akasema ati chochote kinachotoka kwenye njia mbili kinatangua udhu, wala hakuja akasema kuwa chochote yani najisi yoyote inayotoka inatangua udhu. Ni maulama wamekuja wakafuatilia. Imam Abu Hanifa akaangalia, ona hadithi imezungumzia haja kubwa, ama aya imezungumzia haja kubwa, hadithi imezungumzia mkojo ni najisi, haja kubwa ni najisi, hadithi nyingine imezungumzia madhi ni najisi, hadithi nyingine imezungumzia upepo. Upepo haupewi hukumu ya najisi wala si najisi, ni upepo ile, si kitu kinachogusika. Basi Imam Abu Hanifa akafahamu hizi zote zilizotajwa hapa, hizi tatu ni najisi ama si najisi? Kwa ajili ni najisi, basi najisi yoyote inayotoka inatangua udhu. Ndio maana mtu akitokwa na damu, mfano akatike akitokwa na damu takriban, yani mtu afaa kuhakikisha madhehebu yao ni kuwa udhu wake umetanguka, lazima aoshe ile sehemu na atawadhe tena. Sasa mtu lao akasema bwana Imam Abu Hanifa amekhalifu hadithi, hakukhalifu hadithi bwana, yeye amefahamu hadithi kwa namna yake na alimamu Shafi'i amefahamu hadithi kwa namna yake, na kila mtu ana dalili zake. Kwa hivyo hakuna kesi. Khilafu za wanazuoni, marhaba, sisi tuwaheshimu maneno yao, tuwaheshimu maneno yao, tuwaheshimu elimu yao. Umepata kutoka upande huu, marhaba, umepata kutoka upande huu, hakuna kesi, tuko pamoja. Naam. Jambo la tatu ambalo la tangua udhu, ningependa tu kome hapa, sijui kuna maswali ama tuendelee zaidi. Ustaz, tuendelee. Bismillah, tamam, ala rahati. Jambo la tatu linalotangua udhu ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kugusa mwanamke ama kugusana na mwanamke, iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini, sio min ghairi hail, ni kugusana kwa ngozi mbili za mwanamume, yani ngozi moja mwanamume na ngozi moja ya nani, ya mwanamke, wakubwa, bila kizuizi, bila kizuizi. Hapa kuna masail mingi taban. Kugusana tu kwa ngozi mbili kwa namna yoyote, katika madhehebu yetu, kugusana kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema au lamastumun nisa, au mukagusa nani, wanawake. Mtu akija akimgusa mwanamke, udhu umetanguka. Al-Imam Shafi amechukua lamasa kilugha, lamasa kilugha maana amegusa, ha? Yani amepeleka manake lamasa ni kutoka pande zote mbili, faala sio, imetoka pande zote mbili. Kwa hiyo amegusa, udhu umetanguka. Ndio madhehebu yetu ya Imam Shafi. Ndio kuna vipengele, yani tutaeleza, lazima wote wawili wawe ni wakubwa, yule mwanamume na mwanamke lazima wawe ni wakubwa, lazima wawe ni ajnabia, yani hamwezi kuoana, mnaweza kuoana, afwan, mnaweza kuoana. Mara nyingine mtu anauliza, je, mke wangu? Sisi tumesema ikiwa mwaweza kuoana udhu unatanguka. Je, ikiwa mmeoana? Ikiwa mwaweza kuoana tu udhu unatanguka. Je, ikiwa mmeoana kabisa? Katika madhehebu yetu udhu umetanguka. Hakuna maneno, madhehebu yetu udhu umetanguka. Hata ukimgusa bahati mbaya. Mara nyingine watu wanauliza, je, inaitwaje kwa bahati mbaya ama bila shahwa ama kadha ama kadha? Kwa madhehebu yetu umemgusa kwa namna yoyote udhu umetanguka.
Madamu ni ajnabia, madamu ni mwanamke, ima umemuoa ama unaweza kufanya nini? Kumuoa, basi udhu umefanya nini? Pale pale udhu umetanguka. Lakini lazima iwe kuna bila kizuizi. Lau kuna kizuizi, umemgusa juu ya nguo hivi, bahati mbaya umemgusa juu ya nguo, labda umeenda dukani, mwenye kuuza pale ni mwanamke, lakini alhamdulillah Muislamu, labda yani anajiheshimu, amevaa inaitwaje gloves, hata akikupa change, hata mkigusana, yeye amefanya nini? Amevaa gloves, udhu hautanguki, hakuna wasiwasi kabisa pale, manake kuna kizuizi. Kisha tuliposema lazima wote wawili wawe wakubwa, tukikusudia wakubwa hapa hatukusudii kuwa wamebalighi. Mara nyingi sisi tukisema wakubwa manake wamebalighi, sio la. Wakubwa hapa maulama wameeleza maana ya wakubwa hapa ni maana tofauti na kule uwajibu wa swala, mtu kuwa ni wajibu wa swali, ni wajibu wa funge. La, ukubwa hapa wanasema ni mtu mwenye kutamanika kikawaida, yani mwenye kutamanika kindoa. Kikawaida mtu akifika umri ambao unatamanika kindoa, aweza kuwa amebalighi, aweza kuwa hajabalighi. Sijui kama imefahamika eh? Yani mfano mtoto wa miaka 12, mtoto wa miaka 12 kawaida hatamaniki, lakini sehemu nyingine, yani aweza kuwa yule mtoto ana miaka 12 lakini ashakuwa kuwa mrefu, ana mwili wa sawa sawa, kama ni mwanamume au mwanamke. Manake tukiangalia watu ambao wana wao wenyewe wanasema wale wenye qalb salim, wale watu waadilifu katika jamii wanaweza kusema huyu kijana anaweza kutamanika kindoa. Inaingia akilini mtu akampenda akamtamani kumuoa kama ni mtoto wa kike, ama mtu akatamani kuolewa naye, inaingia akilini, basi huyu anahesabika ni mkubwa. Hatuangalii amebalighi au hajabalighi. Tuko pamoja? Hatutohesabu oh, kwani ishatokea alama ya kubalighi ama ashafika miaka 15. La, ukubwa hapa ni kuwa amefika umri ambao anaweza kutamanika kikawaida. Hatuangalii wale watu waliadhubillah ambao yani wamevuka mipaka, wale mafasiki ambao labda watu watamani watoto. La, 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 hatuangalii hao, tuangalie watu wa kawaida. Mtu akifika miaka 14, 13, inategemea pia, inategemea jamii, sio? Kuna watoto katika baadhi ya nchi kama Wachina, Wachina ni wadogo fika miaka labda 17, 18 bado ni kidogo, labda hata hawezi uweza dhani ni mtoto labda miaka 12 huku kwetu, lakini baadhi ya miji, baadhi ya sehemu, mashallah, miaka 15 waweza dhani amefika 20. Sasa inategemea. Kwa hivyo mtoto wa miaka 7, miaka 8 hatangui udhu, hata kama ni ajnabi. Amekuja binti mdogo miaka 3, 4, 5, amekuja umemwamkua, hatangui nini? Hatangui udhu. Sawa. Lakini mtu yote mkubwa, hata jizee, hata mzee miaka 90 anatangua udhu, anatangua udhu. Tuko pamoja katika madhehebu yetu kidogo mambo ni katika upande huu ni mazito, ni magumu. Manake mtu atasema basi hata mke wangu ndio, hata mke wangu. Subhanallah. Naam. Isipokuwa mtu akigusa nyele udhu hautanguki. Yaani mtu akimgusa mwanamke nyele zake udhu hautanguki, akimgusa kucha udhu hautanguki. Hivyo ni viungo ambavyo yani havina inaitwaje, maulama wanasema si sababu ya shahwa, ama hakudhani kuwa kutakuwa na nini shahwa. Kwa hivyo hata mtu akimgusa mtu nyele hivi udhu hautanguki, au mtu akimgusa kucha udhu haufanyi nini, hautanguki. Kisha upande wa ajnabia, maanake tukisema ajnabia, wanawake wengi ni ajnabia. Yani hapa lao tukitoka nje, labda wanawake wote utakao kukutana nao ndiani ni ajnabia. Basi maulama wanatutajia wale mahram. Mwanamke akiwa ni mahram hatangui nini? Hatangui udhu. Kwa hivyo ni uzuri hawa mahram tuwajue, maanake kuna wengine sisi twadhani ni mahram, kumbe si mahram. Mfano mke wake kakako si mahram yule. Mahram kutoka wapi? Kakako manake ameoa yule mke kwako wewe si mahram. Wewe kumuona fai kumuona, kwa nini umuone? Hakuhusu, hakuhusu ndewe wala sikio. Ameolewa na ndugu yako, ameolewa na kakako, marhaba. Kisheria yule si mahram, ukimgusa udhu umetanguka, ni haramu kupeana mikono. Mke wake kakako ni haramu kupeana mikono, ni haramu umuone hali ya kuwa amejipamba. Ndio sheria, lazima ibainishwe. Mfano mke wake nani? Ammi yako au mke wake mjomba, huyu ni mahram, si mahram afwan. Mke wa ammi au mke wa mjomba si mahram kisheria, si mahram. Sisi tumezoea majumbani tuishi nao na nini na nini, tubainisha sheria jamani, si mahram. Ukimpa mkono udhu umetanguka, ukimgusa udhu umetanguka. Akiwa amejipamba hufai kumuona, ni haramu. Tuko pamoja? Alhamdulillah. Mahram, maulama watuambia mahram ni 18. Wacha tuwataje kisha tutajua yoyote mwingine si nani, si mahram. Makazan si mahram bwana. Usiseme bwana nalelewa naye. La, hata kama umelelewa naye sheria ni sheria bwana. Sasa mahram, maulama watuambia mahram wenyewe wako 18.
Na wamegawanyika aina tatu. Manake mahram ni mtu ambaye wewe huwezi kumuoa, lakini mahram hapa unaokusudiwa ni mtu ambaye huwezi kumuoa, lakini kwa sababu imma ya nasaba ama kwa sababu ya radhaa, kunyonya, au kwa sababu ya musahara, kuoa au ushemegi. Hizi sababu tatu na zinataka kidogo maelezo. Sababu ya kwanza ya nasaba ni rahisi. Kuna mahram upande wa nasaba, wako saba hao, watu saba. Kisha upande wa kunyonya pia watu saba. Katika hadithi Bwana Mtume asema yahrumu min ar-radhaa ma yahrumu min an-nasab, yani wote wale ambao ni mahram kwa nasaba pia ni mahram upande wa nini? Wa kunyonya. Kisha kuna wanne waliobakia, manake tumesema 18, saba kwa nasaba, saba kwa kunyonya, wanne kwa nini? Kwa kuoa ama ushemegi. Au saba kwa nasaba ndo rahisi. Anza na mama. Na mama tukisema mama manake ni mamako na mamake mamako na mamake mamake mamako na mamake babako na mamake mamake babako wa hakadha mpaka mwisho. Wao wenyewe wanasema kila mwanamke alokuwa sababu ya wewe kuzaliwa, huyu anaitwa mama. Kila mwanamke alokuwa sababu ya wewe kuzaliwa, manake twende mpaka mwisho wa Sayyidatina Hawa. Tuko pamoja? Haya, huyu ni mahram wa kwanza, mama. Kwa hivyo nyanya yuingia hapa pia, mamake nyanya wote wanaingia hapa. Kisha wa pili ni binti yako, binti yako. Na tukisema binti manake ni mtoto wa kike yoyote, manake ni binti, mjukuu, kitukuu, kitukuu, kilembwe, sijui kilembekeza, tunaenda mpaka hivyo, sio? Hawa wote pia wanaitwa ni mabinti, wanahesabika ni binti, manake binti yako, binti ya kijana wako, ama binti ya binti yako, binti ya binti ya binti yako, hivyo hivyo hivyo, tuende mpaka mwisho. Manake binti yoyote ama mwanamke yoyote ambaye wewe umekuwa sababu ya kuzaliwa kwake, huyo anaitwa binti yako, pia ni mahram. Watatu ni dadako. Dadako ima ni upande, yani kwa pande zote mbili, kwa baba na mama, au dada upande wa baba peke yake, ama dada upande wa mama peke yake. Lakini dada sio cousin, sio mtu mulolelewa naye, sio mtu tulolelewa naye. Dada jamani, wenyewe maulama wanaeleza, wanaweka wazi kabisa, wanasema dada ni mtu ambaye amezaliwa na babako au amezaliwa na nani? Na mamako. Alhamdulillah, washafunga chapter. Huyu ndo dada, hata kama hamjawahi kuonana, kimgusa udhu hautanguki. Sawa. Ehe. Wanne ni dadake baba. Sisi tumuitaje dadake baba? Shangazi, eh? Shangazi sio? Ah, shangazi. Dadake baba jamani, sio mke wake mjomba. Sio mke wake mjomba. Sijui kama iko clear, eh? Labda Kiswahili mke wake mjomba tumuita shangazi, sio? Sisi Kiswahili mke wake mjomba tunaita shangazi. Kisheria mke wake mjomba si mahram. Sisi tuzungumzia dadake baba. Dadake baba hakutangulii udhu. Sio kazani yake baba. Turudi pale pale. Sio kazani yake baba. Manake nafikiri kusema kazani yake baba yafahamika, sio? Hata kwa wazee wajua hii mambo ya cousin cousin ni sisi itwaje Waswahili wa yani vijana vijana ndo tutumie makazan cousin, lakini wazee sijui kama yafahamika. Lakini cousin yake baba manake yani baba yuamuita yule cousin, sisi tumezoea yule utamuita auntie au hata kama utamuita shangazi. Mara nyingine hata baba atasema huyu dadangu mimi, la, lakini si dadake uhakika, ni cousin yule anakutangulia udhu. Kwa hivyo dadake baba, kisha dadake mama, dadake mama, dadake mama sio mama mdogo au mama mkubwa, sio amati yani, khale afwan, khalati yani, khalati sio hivyo dadake nani? Dadake mama vile vile, yani sio cousin yake mama, tuko pale pale, sio cousin yake mama, ni dadake mwenyewe. Kisha wasita ni binti ya kakako, binti ya kakako, yani wewe una kaka, yeye na binti, yeye anakuita wewe ammi, sio? Yani mtoto mdogo anakuita wewe ammi, sio anakuita ammi kwa ajili wewe ni cousin yake babake, la, tuko pale pale, kakako direct, kakako direct. Akiwa na binti, yule binti ni mahram kwako, hakutangui udhu, wewe humtangui udhu. Kisha wa mwisho ni binti ya dadako, binti ya dadako, yeye anakuita wewe mjomba, yule ambaye anakuita wewe nani? Mjomba. Huyu pia hakutangui nini? Hakutangui udhu.
Wala hakuna wasiwasi. Hawa ni saba, hawa saba ni katika nasaba, yani hawa ni mahram kwa upande wa nasaba. Hawa saba pia ni mahram upande wa nini? Upande wa kunyonya. Yani manake siku hizi hakuna sana, siku hizi hakuna sana, lakini kitambo iko sana. Wazee watahakikisha, utaona mtu ananyonya kwa famili fulani, mtu ananyonya kwa mama fulani, yule anaitwa ni mamake kwa kunyonya. Taban kuna masharti yake, yani lazima iwe mara tano wakati tofauti tofauti. Kwa ufupi ndio hivyo, lazima mara tano wakati tofauti tofauti. Ukinyonya kwa yule mwanamke lazima awe chini ya miaka 2. Ukinyonya kwa yule mwanamke yule anaitwa mamako. Mamako kwa nini? Kwa radhaa, kwa kunyonya. Sawa? Haya, binti yako kwa kunyonya, binti yako kwa kunyonya mvipi? Hapa si kwa wale ambao hawajaoa. Binti yako kwa kunyonya ni mtoto wa kike ambaye amenyonyeshwa na mke wako, yani amenyonya kwa mke wako, amenyonya kwa ahli yako. Ha, yule anakuwa binti yako kwa kunini? Kwa kunyonya. Dadako kwa kunyonya vile vile, dadako kwa kunyonya manake wewe na yeye mmenyonya kwa mama mmoja. Na hapa kidogo pia tu kama yani kama faida, ingawa haihusiani sana na waqi yetu, uhai wetu, yani ama maisha yetu ya siku hizi, lakini unaona huyu dadako ambaye tumemwita ni dadako kwa kunyonya, huyu hana uhusiano na kakako asli. Lao nikapiga mfano ndugu yetu hapa, lau yeye ni ndugu yangu tumbo moja, ama mimi na ndugu yangu, acha tupige mfano, mimi na ndugu yangu, lakini mimi na yeye tumenyonya kwa mwanamke mmoja. Huyu ni ndugu yangu, lakini huyu hana uhusiano na kakangu mimi asli kabisa. Sasa lau yeye labda angekuwa mwanamke, acha nipige mfano, yeye ni mwanamke, hana wasiwasi rafiki yangu, lau yeye ni mwanamke, tutasema huyu ni dadangu mimi, lakini kakangu anaweza kuja akafanya nini? Akamuoa. Uhusiano uko baina yangu na huyu, umahram uko baina yangu na huyu, mimi naruhusiwa kumuona huyu mwanamke kwa ajili tumenyonya kwa mwanamke mmoja, kwa mama mmoja, lakini kakangu hana ruhusa ya kumuona huyu. Tuko pamoja? Alaka iko baina yangu na huyu. Kwa hivyo upande wa kunyonya huwa alaka inafungamana na yule mwenye kunyonya peke yake, sio kwa ndugu zake ama kitu kama hicho. Sawa. Kwa hivyo hawa saba pia vile vile, yani manake dadake mamako kwa kunyonya, dadake babako kwa kunyonya, mtoto wake kakako kwa kunyonya, mtoto wake dadako kwa kunyonya, hawa saba. Kisha wale wanne wa mwisho, kimalizia, wale wanne wa mwisho waliobakia ni kwa upande wa kuoa, ushemegi. Wa kwanza ni mamake mke wako, mamake mke wako. Na wewe ukamwoa mwanamke, automatic yule mama anakuwa nani? Anakuwa mahram yako. Hata kama utakuja utamwacha yule mwanamke, hata kama yule mwanamke utafanya nini? Utamwacha yule mama milele na milele, ni mahram kwako kabisa. Mamako sisi wenyewe, yani wazee wetu waita wale mama, sio? Tunaona mwita mama na heshima inabaki vile vile, na mahaba inabaki vile vile. Yule ni mama, khalas, imekwisha. Sio useme kuwa madamu nimemwacha binti yake basi tunarudi kuwa sasa yani ajnabia. La, yule ni mahram, sawa. Huyu ni mamake mke wako. Kisha mwingine ni binti ya mke wako. Yani binti ya mke wako, mara nyingine watu washangaa vipi? Yani binti ya mke wako umekwenda umemwoa mwanamke ambaye tayari ana nini? Ana mtoto. Lakini huyu binti ya mke wako hawi mahram mpaka ukishamuingilia yule mke. Ukimuingilia yule mke tukwambia sasa mtoto pia amekuwa nani? Mahram. Kwa hivyo hao ni wawili. Binti ya mke wako. Na vile vile binti ya mke wako anakuwa mahram milele. Lau baadaye ukaja ukamwacha yule mama, yule mtoto ni mahram, ni mahram, hakuna maneno pale. Sawa? Mwingine ni mke wa kijana chako. Mke wa kijana chako, yani wewe una mtoto, mke wake yule mtoto amekuwa mkubwa akaoa, basi yule mwanamke kwako ni nani? Ni mahram. Yule mwanamke kwako ni mahram, mahram vile vile milele, akikugusa udhu utanguki wala hakuna wasiwasi. Kisha wa mwisho ni mke wake babako, yani wewe babako amekwenda akaoa mke mwingine, sisi tumuita mama wa kambo, sio? Waarabu hawana jina hilo bwana. Waarabu wanamuita vile vile zaujatul ab. Yani lau katoka sisi huku kwetu nasema bwana yule ni mke wa babangu, kidogo huwa yani kama itahesabika kama labda umekosa heshima. Kiarabu ndio hivyo, hakuna neno subhanallah. Na nadra sana ati upate lugha nyingine kuna neno linaloashiria maana fulani katika yani maisha, kisha ati Kiarabu ikosekane. Ajibu, yani nimeshangaa kuwa huyu katika sisi lugha yetu muita mama wa kambo, lakini Waarabu wanamuita tu zaujatul abi, mke wa baba. Sasa huyu mke wa baba pia ni mahram kwako. Babako akishamuoa anakuwa ni mahram kwako, manake hamutanguliani nini udhu. Wakadha. Kwa hivyo hawa peke yao, ona, hatujataja cousin, hatujataja mke wa mjomba, Ana ustadhi aniteka bwana. Ah, manake imezoeleka sio? Hatujataja aitwaje mke wa ammi, hatujawataja hao, manake udhu unatanguka zaidi jamani, hususan wale kama tuseme makazan, kumuona hali ya kuwa amejipamba ni haramu, ndio sheria bwana, ndio sheria. Kupeana mikono ni haramu, eh? Ndiyo, kuna baadhi ya maulama wamesema ikiwa yule mwanamke ni mtu mzima na wewe bado kijana, baadhi ya maulama madhehebu ya Abu Hanifa wasema ikiwa yeye ni mtu mzima waweza kumpa mkono, manake utapata kama sisi ada yetu tulivyozoea, utapata labda amekuja mgeni nyumbani, yeye ni naitwaje, rafiki yake nyanya, manake wewe mwenyewe umezoea umuita bibi, sio bibi yangu, bibi yangu, kumbe hamuna alaka yoyote. Ukimgusa udhu atanguka, kutanguka udhu unatanguka, hakuna maneno. Lakini je, yafaa kumpa mkono? Ukata kumpa mkono anakuambia oh, siku hizi ushasoma bwana, ndo unaitaje waleta kibri na nini? Ah ah, sheria ni sheria. Lakini baadhi ya mashaikh zetu wakituambia madhhabu ya Imam Abu Hanifa wamepea nafasi ikiwa yule ni mtu mzima sana na waona hapa utasababisha fitna na nini na nini na nini, uweza kumpa mkono, si haramu upande wa kumpa mkono, lakini udhu unatanguka. Story ya udhu ni kadhia nyingine. Manake watu wengine wao wanadhani kuwa kupeana mkono ikiwa hakuna uharamu basi udhu hautanguki. La, wewe waweza kumgusa mke wako, hakuna wasiwasi. Yani ukimgusa mke wako ukiwa umetia nia nzuri wapata thawabu, lakini vile vile tukwambia udhu umefanya nini? Ha, kwa hivyo udhu kutanguka hauhusiani na dhambi. Masala ya dhambi ni jambo jingine na masala ya udhu kutanguka ni jambo jingine, mambo mawili tofauti. Hakadha. Kwa hivyo hawa ndo watu ambao yani wanawake ambao tutasema hawatangui nini, hawatutangui sisi udhu. Na upande wa wanawake itakuwa kinyume. Mara nyingi huwa wale mahram upande wa wanawake hawatajwi. Kikumbuka inshallah labda katika darasa ijayo tutataja, Mungu akitupa uhai na uzima inshallah. Takoma hapa, time imeenda sana inshallah. Sijui kama kuna lolote tambihi labda. Ustad, tambihi خلاص. Naam. Naam. بس بسم الله.